Asubuhi sana mapema leo tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, Young Africans akiwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba wao wakisafiri kuelekea kule Lilongwe Malawi katika uwanja ule wa Bingu kwa ajili ya kucheza na Nyasa Big Bullet. Taarifa kubwa ni kwamba Simba Yanga wanazowakilisha nchi kimataifa wanacheza muda mmoja leo. Mimi Latifa Anafi aka Shabiki Machachari nimepita mtaani kwa ajili ya kupita kusoma kurasa zile za mbele za magazeti, nini zimeandika. Niko na mashabiki hapa wa Yanga, lakini pia niko na mashabiki hapa wa Simba. Ni maeneo gani? Ni maeneo ya Keko. Watoto wa mjini wenyewe, watoto wa Keko. Nianze sasa kupitia kurasa za mbele za magazeti, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye nikwambie habari nzuri kutoka K4S Security, bila kusahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nianze na wapi hapa? Nianze mkono wangu wa kulia au nitakuwa napendelea?
Hamna, tunaenda popote tunapopenda.
Sawa, habari?
Hamna upendeleo.
Mzuri, niko vizuri.
Uko vizuri? Bana, unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. Alphonse.
Mr. Alphonse.
Naam.
Tusomee kurasa za mbele za magazeti. Bila shaka wewe ni mwananchi, jezi yako inajidhihirisha.
Ni kweli, na gazeti nililoshika ni la Mwananchi.
Yaani hujataka gazeti jingine?
Hamna. Hamna, sijasoma gazeti lingine. Kwanza nimekuja hapa kwenye magazeti, kitu cha kwanza kwa sababu leo tuna mechi, nimeanza na gazeti la Mwananchi. Then baada ya hapo taangalia magazeti ambayo naweza nikachukua nikaenda nayo nyumbani kwenda kusoma kama labda ya serikali hivi, nimetulia nikiwa nyumbani. Lakini kwa sasa kwa sababu nimechemka, nimechemka baada ya mazoezi, ni lazima kwanza niangalie Mwananchi wanasemaje.
Haya, tusomee, tuambie.
Kitu cha kwanza hapa wameandika hivi: njooni nyinyi muone show uwanja wa Taifa. Njooni muone show uwanja wa Taifa.
Yanga dhidi ya Zalan FC.
Yanga dhidi ya Zalani ya kutoka Sudani, uwanja wa Taifa.
Yaani mashabiki wajae.
Saa 10 kamili, saa 10 kamili mashabiki wote hata wa Simba njoni, kwa sababu timu ya Simba iko Malawi, hamwezi mkaenda wote Malawi. Hata Simba njoni muone show inavyopigwa uwanja wa Taifa. Hivyo
Bado tuendelee pia. Nini kingine?
lingine inasema hivi: Azizi ampa matano Feitoto. Yaani Azizi ampa mangapi? Zile pasi za mpenyezo zile ngapi? 5 Feitoto. Kingine kinasema hivi: Yanga, msikilizeni Bigirimana, huyu ni mshauri tu kwenye timu ya Yanga inayocheza ndani. Akiwepo kwenye mechi timu ya Yanga inacheza, huyu anashauri weka hivi, weka hivi, na zile pasi zake one touch, tap tap. Hivyo huyu ni mshauri Bigirimana.
Bigirimana.
Umeelewa eh? Kuna jambo lingine hapa, Nyonzima ampa mchongo Yanga. Yaani Nyonzima anaishauri Yanga, ameishauri Yanga isiwadharau wale watu wale wa Sudani kwamba ni timu ndogo ile, hapana. Kwa sababu wale ni mabingwa wa kule Sudani. Kwa hiyo isidharau ile timu, ifanye kweli.
Lakini ukiangalia wewe mwenyewe Zalan FC na Young Africans, huu mzani huu wapi una balance?
Kwa hii timu ya Zalani, mimi binafsi kwa umri wangu nilionao, nimeisikia mwaka huu kwamba inakuja kucheza mashindano haya. Sijawahi kuisikia. Sijawahi kuisikia kabisa, lakini Yanga ina uzoefu na haya mashindano. Inacheza, inatolewa hivyo. Lakini kwa timu hii ni ngeni kabisa kwenye mashindano haya. Na kwamba kule kwao jinsi kulivyo na jinsi sisi tulivyo huku, na uhakika Yanga inampiga mtu goli 3 safi. Sizidishe hapo.
Mimi nakupa taarifa, Zalan FC haijapoteza mchezo wote wa ligi kule katika ligi yao.
Sasa Yanga ina mechi 40. Umeshaelewa? Imecheza mechi 40 haijawahi kufungwa. 40. Ina maana hii timu inahusishwa na timu za nje ambazo zimecheza bila kufungwa mechi 40. Hivyo.
Narudi kwako, ngoja tumalize magazeti alafu tuanze mjadala. Bana, kwema?
Kwema ndugu, vipi hali?
Unaitwa nani?
Naitwa Shamiri kupenda Mtanga.
Tusomee magazeti hapa leo yamejiri nini? Na kwanza umeshika gazeti gani?
Ndani ya Msimbazi leo nimeshika gazeti pendwa linalofanana na shati nilovaa.
Bana, wananchi wa Keko wana sifa sana. Shabiki wa Yanga yeye kanunua gazeti la Mwananchi. Shabiki wa Simba huku kanunua gazeti la Msimbazi. Yaani ni Mwananchi Msimbazi, Mwananchi Msimbazi. Tuambie.
Kilichojiri ndani yake anasema wanakufa mapema huko Malawi, mzuka wote, jeshi limekamilika, bunduki zote zageukia bureti.
Yaani Nyasa Big Bullet mapema.
Leo mapema tu wana Msimbazi tunaitana pale, hatupo kule, hatujaweza kusafiri, lakini tupo hapa Bongo. Wakilishi wetu, furaha yetu ndani ya TV, tunasimama bandani, tunaita banda umiza.
Anasema hapa ameukaribisha uende uwanjani.
Yeye amenikaribisha, lakini ukaribishaji wake unaonekana kama hauna nguvu, moyo umekufa. Tutampa support wachache watakaoenda, wengi tutabaki kusupport Simba yetu. Mpo pamoja?
Sawa, tuendelee kusoma.
Tuendelea. Anasema Mgunda awanika wauaji wa Bullet.
Taarifa zile za kusema kwamba Mgunda ana cheti, ana cheti, Mgunda ana cheti, ana cheti, zilikufikia?
Zilinifikia, lakini ukiziangalia zaidi ni maneno ya mtaani. Walio wengi tunafahamu yule kocha angekuwa hana cheti basi asingekabidhiwa hata timu ya taifa kupelekwa kuwa kama msaidizi ndani ya Taifa Stars. Nadhani mlimuona kaiongoza timu, katutengenezea mazingira na ingawaje hatujafanikiwa tulikuwa tunakitaka katika timu ya taifa. Sifa yake anayo kigezo la CAF. Naam.
Tuendelee kusoma.
Tunaendelea. First 11 ya mauaji ya anikwa hadharani.
First 11.
Ya First 11 ya mauaji ya anikwa hadharani. Chama nadhani utakiona kikosi baada ya kukutana pale saa 10 kamili na wahitaji wote kwenye banda la umiza.
Humo ndani mzungu yupo?
Tukawaumize zaidi wapinzani, maana wenzetu ni wageni hawa, lakini wanaonekana wana pressure kuliko sisi wazoefu wa mashindano haya.
Kwamba nyie Simba mmetulia, pressure.
Hatuna pressure hata kama tunaambua kikosi chetu cha kuokota, lakini twendeni kwenye anga za kimataifa tutaona nani mwenye nguvu. Tutajua pale tutapoenda kuona. Chama, Okra, Okwa, Fili, Sako wote ndani. Jeshi la mauaji limekamilika. Nani anatoka? Hakuna. Unaambiwa?
Maana mchezo utakuwa rahisi kweli huu?
Na uona kwa jicho la tatu kule si ugenini. Fitina mahali zote tunazitambua. Hatuogopi, tunajiamini ndani ya kikosi chetu. Inga
Ile pressure ya siku tatu mbili zilizopita haitaweza kuwayumbisha kweli wachezaji.
haiwezi kutupa mshtuko kutokana tunaamini unajua uwezo wa kimataifa na ligi ya ndani. Ligi ya ndani kuna mambo mengi yanafanyika. Ukiwa kama mwanasoka utaliona. Sisi Simba ukubwa wetu unajulikana toka miaka 4 iliyopita mpaka sasa hivi tunatamba. Ingawaje tunaonekana sisi ni waokotaji kwa kipindi cha mwanzo.
Big Bullet leo anakufa ngapi?
Na hesabu kwa takribani kwa kuwa ni nyumbani kwao tutaonea huruma atakufa 2.
Yaani 2-0.
Yeah.
Yaani hapo ndo kwaonea huruma.
Yaani tumeonea huruma wako nyumbani kwao.
Unamsikia?
Namsikia anavyosema. Ila kitu kimoja nasikitika tu, wenzetu wameharibu timu. Yaani kabla ya mchezo wa leo wameshamfukuza nani kocha kafukuzwa. Lakini hii wameipunguzia ile timu, yani niseme ile hamu ya ushindi. Sina uhakika, lakini kwa sababu hizi timu zinacheza mechi ambazo labda ni kwamba ni za mashindano ya kimataifa. Mimi siwezi kuisema vibaya Simba, isipokuwa naiombea huko iliko. Naiombea huko iliko. Ikatulie icheze mpira. Isiwe na wazo la kocha aliyeondoka. Ikatulie icheze mpira ilete ushindi. Hivyo.
Zalani wamefika usiku, wanaonekana wamejipanga sana, hawajafika muda mrefu, wanakwepa kwepa yale mambo nje ya uwanja. Wamefika usiku na wanacheza leo jioni. Unawaambia neno gani?
Na mimi kama wamefika leo usiku, hiyo ni ratiba yao ilikuwa wameipanga, na kwamba usicheze, yani hizi mechi hatuna maana ya kwamba kuna mambo yanayofanyika, hakuna, ni mpira tu. La wao kama walikuwa na mashaka kwamba tukienda mapema wale jamaa wanaweza kutufanyia hivi, sisi hicho kitu Yanga hatuna, ni kabumbu tu.
Zalani atakufa ngapi leo?
Leo nimesema toka mwanzo 3 bila huruma.
Nane na nane watakuwa nane na nane watatupia.
Eh? Yaani hapo Mayele yupo, Feitoto yupo, Azizi yupo. Yani nakwambia ni hatari hapo uwanja wa Taifa. Ni hatari.
Na mimi nataka mwekeane ahadi huku shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga. Wewe uko Lilongwe kule Malawi, unacheza Benjamin Mkapa.
Ya.
Nyasa Big Bullet na Zalan FC. Nataka mwekeane kidau hapa. Nyinyi mashabiki. Nini na nini mtafanyiana kama ikitokea mmoja wenu akapoteza mchezo?
Kwa ahadi mimi uwezo ninao wa kumpa ndugu yangu shilingi 5,000.
Kama
Kama Yanga itafungwa hapa, uwezo wangu wa kumpa shilingi 5,000 jamani nao. Ahadi kabisa.
umesikia?
Aje kesho asubuhi achukue shilingi 5,000.
Anasema Zahiri
Asubuhi.
Asubuhi aje hapa kwenye magazeti nitampa shilingi hizi 5,000.
Na mimi nitakuwepo.
Na wewe utakuwepo. Uwepo na wewe. Na shuhuda yule pale.
Zahiri kamari kaekeza kama unasema kwamba si wengine kamari ndani ya nafsi hatuchezi, lakini tunawekeza kwamba yeye kaahidi kutoa 5,000 kwamba uwezo wa kushinda nyumbani, si ndio? Mimi hapa sina cha kumpa ila nitampa mkono wa heri kutokana na kamari ni mchezo ambao umepingwa ndani ya nafsi ya imani zetu. Sawa?
Amekataa kamari.
Nimekataa kamari.
Ameikataa kamari. Kwa hiyo hata mimi basi siwezi kumchangia kwa sababu ndugu yangu nikimpa hela hiyo kwa sababu itakuwa ni ya kamari, asiipokee.
Amekataa.
Anaweza asiipokee kwa sababu ni kamari.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, mpaka kufikia hapo niseme mimi sina la ziada.
Iko wapi iliyoandikwa SportPesa? Iko wapi iliyoandikwa? Tuwezishe kilichoonyeshwa.
Nilikuwa na wakazi wa maeneo ya Keko hapa nikisoma nao kurasa za mbele kabisa za magazeti ambazo zimejili. Watu ni wengi, vibe limeamshwa asubuhi na mapema sana. Ikumbukwe Yanga itacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini itakuwa mwenyeji, itakuwa mgeni wa mchezo ule kiitifaki kutokana na sababu za Zalani FC ambazo uwanja wao ule hauruhusiwi. Yanga atakuwa Benjamin Mkapa, Simba atakuwa kule Bingu Lilongwe Malawi kwa ajili ya kucheza mchezo wa awali kabisa wa kimataifa. Muda ni saa 10 kamili za jioni. Sisi Mpenja TV tunahakikisha tunakulisha kile ambacho ni bora zaidi kwa wewe mtazamaji wa Mpenja TV. Unasema?
Sasa mimi labda ni ndugu mwandishi, Labda nikutajie tu majina ya wachezaji wangu kidogo tu. Hapa kwenye gazeti imetuonyesha kidogo tu wachezaji ambao watakuwepo leo kwenye dimba la Mkapa. Kwanza tunaanza na Aucho Fundi, Juma Shabani, Bangala, Mayele, Feitoto, alafu na Mwamnyeto. Hii ni timu ambayo, yani hii ni timu ambayo ikiamua kufanya kweli hapo pata kucha. Pata kucha, pata kucha hapa.
Damu itamwagika. Sawa, mtazamaji, hayo ni mambo ya
Na naomba marefari wanaochezesha huu mchezo ukweli wachezeshe kwa zile sheria zinazotakiwa. Sheria za kabumbu 17. Zile sheria zikifuatwa kweli kweli hapa uwanja wa Taifa watu watakuja kubebwa pale.
Wamekusikia mtazamaji wa maliza.
Napenda kumpa maoni mawili matatu juu ya mpinzani wangu kwamba tunapoenda na matokeo ndani ya uwanja basi tutoke nayo vile tunaenda nayo, maana tunakuwa tuna pressure kutokana na mechi kama hizi, uwezo hatuna. Lakini nampa moyo wake uende na amani, asiwe na pressure kwenda na matokeo uwanjani alafu leo anatoka kichwa kinafanya hivi. Tutakuja kusikitishana ndani ya Keko hii na furaha itapotea, tutamuona tena ndani ya eneo hili.
Nakumbuka
Namaliza.
siku moja jamaa huyo huyo anayesema hayo maneno alitoka hapa na matokeo mfukoni kwamba ataenda kumfunga Yanga, lakini matokeo yake akarudi analia.
Mimi nitakuja hapa baada ya mchezo.
Yamekwisha hapo.
Yamekalili yaliyopita, tunaongelea yajayo sasa.
Mimi nitakuja. Mtazamaji wa Mpenja TV, hizo ni tambo tu za mashabiki nje ya uwanja kuelekea michezo hiyo mikubwa ya kimataifa ambayo Simba Yanga wanaliwakilisha taifa leo hii majira yale ya saa 10.
Imeisha hiyo.
Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John nyuma ya kamera, lakini nakuletea picha zilizokuwa na ubora. Lakini kabla sijakuaga nikuambie habari nzuri kutoka kwa NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Kinondoni. Namna ya kujisajili, tembelea kurasa rasmi ya NMB Tanzania kwenye biography pale kuna link, bofya moja kwa moja itapeleka katika ile link ya kujisajili na NMB Marathon. Fedha zote zitakazopatikana zitapelekwa katika hospitali ile ya CCBRT kwa ajili ya kina mama wenye fistula. Nazo pia taarifa nzuri kutoka kwa Johnson Traders, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John. Mpenja TV, mara zote huwa tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!